Shahru sabr, Ramadhani ni mwezi wa kusubiri, ni mwezi wa kujifundisha sabr. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu amekutamanisha saumu na sabri, na hivi vitu vyote viwili ndio vitu ambavyo kwamba malipo yake hayajatajwa. Kila kitu malipo yake yamewekwa ni kadhaa, ila sabr na saumu. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hulipwa bila hisabu, yani hazina hisabu yake. Yani mwenye kusubiri malipo yake ni kiasi gani hakuna ayajuao, hata malaika hawayajui. Lakini ukiswali yajulikana thawabu zako ni ngapi, ukitoa sadaka yajulikana thawabu zako ni ngapi, ukijizuilia na machafu yajulikana thawabu zake ni ngapi, ukiamrisha mema yajulikana thawabu zake ni ngapi, ukimsamehe mtu yajulikana thawabu zake pia. La tatu ni kusamehe. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ha, nani amlipa? Ala Allah, ni Mungu atakulipa. Utalipwa Mungu ndo ajua. Haya mambo matatu: kusamehe, kusubiri na kufunga. Kwa hiyo ukifunga na ukasubiri kwa kule kufunga, sio ulalamike, baba saumu mara hii baba na yua hili. Ha, utapata thawabu za saumu, utakosa thawabu za kusubiri. Lakini kusubiri maana yake ni kufurahia, sio kuwa fanya nini nitasubiri, kama ulikuwa unalo la kufanya. Wajua sisi Waswahili kuna kilima hujikosesha thawabu. Utasikia mtu nitasubiri mfanye nini? Manake kama ulikuwa nalo la kufanya ungelifanya.